Yanawezekana. Na Biblia inasema hivi pia, tunapoangalia katika kitabu cha Luka mwenyewe hapo mlango wa kwanza hapo hapo kuna habari ambazo zinakuja kwa Zakaria na Elizabeth. Hawa ni watu wawili, mtu na mke. Sasa habari zinakuja kwao. Mungu akamtuma malaika akamwambia Elizabeth na Zakaria, usiogope. Sasa kwa nini asiogope? Kwa sababu sala zako zimefika kwa Bwana. Je, wewe kama Mkristo unaamini katika maombi yako? Unaamini katika kile ambacho wewe unamwambia Mungu? Unaomba. Lakini sasa leo kumbuka jambo moja kwamba Mungu anakujua kwa jina lako na pia amepokea maombi yako na pia anasema usiogope. Mungu unapomuomba anakusikia. Sema amen. Unapoomba amini kwamba Mungu anakusikia. Na katika Biblia, katika Waebrania 11 na mstari wa 6, Biblia inatuambia hivi: kila amwendeaye Mungu, kama sasa Jumapili ya leo umemwendea Mungu, na kila atakayemwendea Mungu lazima aamini kwanza kwamba yupo. Hilo ni jambo muhimu sana kwako wewe ambaye umekuja hapa asubuhi ya leo. Ni vizuri ukajua kwamba ni lazima uamini Mungu yupo kwanza. Unaamini Mungu yupo na Mungu anasikia maombi yako na Mungu anakujua kwa jina lako. Hakuna jambo la faraja kama Mungu ambaye ameumba mbingu hizi zote na nchi, alafu anakujua kwa jina lako. Hakuna jambo la faraja zaidi ya hilo. Ni vizuri, ni jambo kubwa sana. Sema ameni. Sema ameni kubwa. Hakuna jambo la kufurahisha kama kujua kwamba Mungu anakujua wewe kwa jina lako. Unaitwa nani? Hapa mimi kama mchungaji wenu sijui majina yenu wote. Nikianza hapa naanza kutangatanga hapa hapa mstari wa kwanza, sijaenda wa pili wala wa tatu wala wa nne. Lakini Mungu wote hapa anawajua kwa majina, na wala sio hapa Arusha nzima, na wala sio Arusha nzima, dunia nzima, na wala sio Tanzania tu, nchi zote za dunia. Mungu anawajua watu na anajua nchi, anajua kila kitu. Hakuna ambacho Mungu hajui, wala huwezi kufanya siri. Mungu anajua mambo yote. Sema amen. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa hayo Mungu anasema usiogope. Kama Mungu anakujua wewe tena kwa jina lako, anasema usiogope. Pigie Yesu makofi. Kwa habari hizo ni habari ambazo asubuhi ya leo ni za faraja kwako, kwamba usiogope kwa sababu Mungu anakujua kwa jina lako. Na pia tunasoma tena katika Mathayo 8:2. Mathayo 8:2 inaeleza kisa kimoja kizuri sana. Napenda sana kisa hicho. Katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 2 na kuendelea kidogo, anazungumza habari za mtu mwenye ukoma. Sasa mtu huyu wa ukoma alikuja kwa Yesu, na alipokuja kwa Yesu akamwambia, nataka kutakasika, nataka kutakasika.
Ni ya muhimu sana kwa mtu yeyote. Mtu huyu ni mtu ambaye, kumbuka, anakataliwa na watu. Mtu mwenye ukoma katika siku zile za Wayahudi, hakuna mtu ambaye ni wa ukoma alikuwa anakuja karibu na watu, ni marufuku. Maana mtu mwenye ukoma hakustahili kukaa na watu, ni najisi. Kwa hiyo alikaa mbali, alitengwa mtu huyu. Lakini huyu mtu alikuwa na imani kwamba Yesu ni mtu wa tofauti, sio kama Wayahudi hao wengine. Yeye ana tofauti, na tofauti yake ni kwamba anajali, alafu pia anapenda, alafu pia ana uwezo, alafu pia nataka aniponye. Sasa huyu aliamua kitendo cha imani kumfuata Yesu pasipo kujali kama atakataliwa kama ilivyo kawaida ya Wayahudi au atanipokea. Lakini alipokwenda akaomba kwamba nataka nitakasike ukoma wangu. Basi Yesu kwa kuonyesha kwamba huyu mtu anahitaji na ana imani, Yesu kwa sababu ilikuwa najisi kukaa karibu hata kwanza kumgusa ilikuwa najisi, lakini Yesu alifanya hivi, akamwendea huyo mtu ambaye alikuwa na ukoma, ambaye ni vigumu sana Myahudi kuweza kukaa karibu hata kuweza kumgusa, lakini akamgusa. Ni upendo wa kuweza kugusa mtu mwenye ukoma. Ukimwona mtu mwenye ukoma unaogopa, unataka kukaa mbali na yeye, lakini sio Yesu. Una ukoma, usiangalie angalie. Njoo. Kwa hiyo mtu mwenye ukoma hakuweza kabisa kukaribia Wayahudi, lakini huyu akamwendea Yesu kwa sababu alimwamini kwamba Yesu anaponya, alikushasikia na akaamua nimfuate, ninaamini kwamba na mimi ataniponya ukoma wangu. Akamwambia, nataka kutakasika, naomba unitakase. Sasa Yesu akamshika kwa upendo, akamshika kwa upendo na akamwambia, ninataka utakasike, nataka upone. Ndio upendo wa Mungu kwako wewe kwa jina lako. Yesu anakujua na anahitaji umwambie shida yako, na ukimwambia shida yako, upendo wake utakuja mara moja, utakugusa. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Yesu alifanya mambo makubwa katika wakati wa injili yake hapa duniani, na leo tunaamini bado kazi ya Yesu iko pale pale, bado uwezo wake uko pale pale, haujapungua uwezo wa Mungu wa kuponya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaweza kumgusa Yesu. Anaweza kuwepo Yesu hapa, lakini unatakiwa uchukue hatua ya imani uweze kumgusa, na upende akuguse, upende akuguse, na uamini kwamba anaweza kukuponya, anaweza kuondoa shida yako. Shida yako sio kubwa ya kumpita Mungu. Hakuna jaribu kubwa la kumpita Mungu. Jaribu lote ambalo linakujia katika maisha yako liko chini ya uwezo wa Mungu. Mungu yuko juu, anaweza. Tatizo liko chini, haliko juu ya uwezo wa Mungu hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza mambo yote katika maisha yetu? Sema amen. Na tunaamini kabisa kwamba leo Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu. Lazima tumpende Mungu kwanza, abadilishe mioyo yetu, tuwe watu Watakatifu, watu ambao hawana majungu, hawana maneno ya kusengenyana, ya kudharau wenzao. Lakini lazima tuwe na moyo wa kupendana. Amri ya kwanza kwa Mungu ni kupendana. Watu wa Mungu, hiyo ndio amri ya kwanza. Lazima uhakikishe kwamba ndani yako unampenda ndugu yako kama nafsi yako, unampenda kama wewe mwenyewe. Usijipende tu, lakini mpende na mwenzako, mpende na jirani yako. Biblia inasema usiwe mtu wa binafsi ambaye unajipenda wewe na kupenda tu Mungu akusikie wewe. Watu wengi wana maombi ya binafsi sana. Mungu nisaidie, saidie watoto wangu, saidie nyumba yangu. Ni sawa, lakini na wengine ambao wana shida kuliko wewe unawaombea? Maana leo wewe unafikiri una shida, lakini fikiri wenzako ambao wako wenye shida kuliko wewe sana. Sisi tulioko hapa, yuko mwenye shida kuliko wewe. Kwa hiyo lazima uombe zaidi ya mpaka wako. Omba nje ya mpaka wako, ombea wengine, ombea kazi ya Mungu, ombea kanisa. Wengine atakuja hapa siku mbili atasema, ah, kanisa hili bwana halifai. Yeye anataka lingine. Lingine lipi ambalo wewe umelifanyia kazi? Kitu kizuri ni kile ulichokifanyia kazi wewe mwenyewe, sio mwingine ambaye amekufanyia alafu sasa kweli ase vyombo hivi vizuri bwana, ngoma hizi, lakini mwingine amefanya. Wewe unataka kwenda kufurahia kazi ya watu wengine. Jamani, huo ni ubinafsi, binafsi mbaya sana. Lazima uwe sehemu ya kila kitu ambacho unataka kukifurahia. Lazima uwe sehemu kwanza, ndio inakuwa baraka. Sio eti uende tu unataka kanisa zuri. Bwana, kanisa zuri lenye tiles. Ulinunua ngapi? Ah, bwana. Sasa si mzee, kanisa bwana lijengwe kwanza ndio mimi niwe mshirika. Huo ni ubinafsi na huo ni ushetani. Ni ushetani kabisa huo. Ukiona mtu anataka tu vitu vizuri bila kuvigharamia, huo ni ushetani, sio uungu. Mtu wa Mungu ni yule ambaye anapenda kuwa sehemu ya kila kinachofanyika. Mngepiga makofi hapo, mnaniangaliaje? Nawaambia mimi mambo ndio hivyo. Ili ufurahi vizuri, lazima uwe sehemu ya kitu ambacho kinafanyika, hasa katika mwili wa Kristo. Katika mwili wa Kristo. Narudia tena, katika mwili wa Kristo lazima uwe sehemu, lazima uwe kiungo. Unataka kuwa kiungo gani? Unataka kuwa mkono, unataka kuwa macho, unataka kuwa miguu, unataka kuwa vidole? Ndio, lazima uwe kiungo. Ndio sasa uweze kufanya vizuri kama mtu wa Mungu. Lakini sio uje wewe unafurahia tu ukiwa unaangalia. Unakalia kiti hiki unasema, bwana. Wana viti vizuri. Kanisa hili. Nitakuwa hapa. Sasa umekuwa sehemu. Sasa hiyo haikubaliki hata kule mbinguni. Haikubaliki. Kila kitu lazima uwe ni sehemu. Unakuwa mwili wa Kristo, unakuwa kidole au unakuwa mguu au unakuwa mkono au unakuwa sikio au unakuwa kichwa. Yaani wewe lazima uunganike huko. Lazima uunganike huko kwenye huo mwili wa Kristo. Ndio mambo yanakuwa mazuri, ndio na wewe utakula baraka za mwili. Sasa wewe unakaa tu huko unaangalia, bwana, mambo mazuri. Hamna kiungo kinachokaa chenyewe kikaishi jamani. Mkono ukijitenga ukakaa wenyewe umekufa. Tena Mwisho wa kichwa inakuwa gololi, ulitaki tena kuliangalia. Na uking'oa mtu jicho ukaliangalia jicho lenyewe linakuwa ni gololi gololi, halafu linakuwa linakuwa ugly, linakuwa lina sura mbaya kweli. Jicho ni kitu cha maana sana, lakini ngoja ung'oe jicho uone. Nasema sasa nini hiyo? Ni jicho. Mbona liko vibaya vibaya namna hiyo? Naona sasa ukishaondolewa sehemu katika mwili, wewe hufai. Lazima uunganike katika mwili wa Kristo, ndio unakuwa mtu wa maana na unakuwa baraka. Unakuwa baraka katika kanisa, unakuwa baraka katikati ya watu wa Mungu, na Mungu anakubariki. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo lazima tuamini, tuwe na uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu, na Mungu atatubariki na Mungu atatutumia katika maisha yetu, na tutakuwa na raha nafsini mwetu kwa sababu tunamtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu utakuwa na amani, utalindwa. Hasa hebu niwaeleze story moja. Siku moja nilikuwa na gari nzuri tu la Range Rover inakimbia sana wakati mmoja miaka ya 90. Sasa nikawa naendesha. Sasa nilikuwa nimefanya mambo mengi sana siku iliyopita na kadhalika. Nikiwa barabarani hivi mwenyewe, ndugu zangu, nilisinzia. Range Rover inaenda 60 na nikasinzia kabisa, nikatoka lami. Nikatoka huko mpaka karibu kule kwenye nani, kwenye jukwaa kule, nje ya lami. Sasa nikaona imekuwaje? Bado inaenda. Nikarudisha polepole. Tena narudi wrong side, ninakuja kwenye barabara wakati gari nyingine ikija au ipo kule kwenye site hiyo inaniondoa mazima. Lakini hamna gari. Nikarudi, kaendelea na raha zangu. Mungu ni mwema. Nikamaliza. Lakini napenda kuambia hiyo kwa kweli haikuwa mzaha. Ninaonyeshaga mtu mmoja mmoja, rafiki zangu wanashangaa. Namwambia hebu angalia urefu kutoka hapa mpaka pale. Anaangalia, ananiambia kwa nini umenionyesha? Nikamwambia hapo niliendesha nje ya lami. Nje ya lami kwa spidi hizo. Sasa kama hatulindwi inakuwaje? Haya. Sasa siku nyingine naendesha na nadhani sio mimi, alikuwa anaendesha nani siku ile ya mawe mawe pale Majani Chai. Nadhani ni walio. Sasa tukafika kwenye mora, nadhani nilikuwa mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe nilikuwa naendesha mimi mwenyewe tena. Alafu nikakuta mora zile siku hizi au siku zilizopita, nashangaa sana hao watu wa barabara wanaweka mawe kabisa ambayo hayana lami, umbali tu yamemwagwa tu mawe juu. Sasa kokoto. Sasa nikapita kwenye kokoto. Ukipita kwenye kokoto na gari inaenda hivi, hasa ukiwa kwenye speed. Sasa kimepita pale kwa kilomita 60. Siendeshi, inaenda yenyewe, imekaa tu na ni lami, inaenda mpaka mwisho inarudi, inaenda mpaka mwisho inarudi, inaenda mpaka mwisho inarudi, mara 4. Ikatoka lami, nikapita katikati ya mawe makubwa mzinga namna hii, nikapita kwenye miti miwili, miti mikubwa katikati, nikaenda nje ya hatua 18, gari ikasimama. Sasa jamaa mmoja alikuwepo ndani kule akaniambia, hebu tuondoe gari. Kama nyamaza, usiseme tena. Tukakaa tu tumeangalia hivi, tumekaa tu hivi. Nikamwambia tuteremke. Tukateremka, tukaketi Kila mtu akaangalia, akituangalia, tukaketi tukashangaa tu wenyewe. Sasa jamaa zangu walikuwa wanatoka Sakila kule, wakatuona tumeketi mahali, wala hawakuelewa wala hawakusimama. Wakasema kuna fulani wameketi pale, sijui wana mkutano gani huyo, wakapita. Wakatuacha tu sisi tumeshangaa tu pale, tumeshangaa. Baadaye nikasema basi tumshukuru Mungu tuondoke, maana hatujui tufanye nini, yaani mambo ya ajabu. Tukaondoka zetu, piga gari moto, tukaendelea zetu. Jamani, Mungu anatulindaga watu wake. Ukimtumikia Mungu atakulinda, atakulinda, na hasa ukimtumikia Mungu kwa kumtolea mali yako, Mungu atakulinda, atakutetea, kwa sababu anajua hiki ni chombo changu kwa kazi yangu. Haya yanayojitokeza utashangaa tu mwenyewe, na ni mengi. Naweza nikawaambia mambo hayo labda mpaka jioni katika maisha yangu, lakini Mungu ni mwema sana. Bwana asifiwe. Sasa nataka niombe, lakini kwanza nianze na haya. Nataka kuambia kwamba utapata gari. Sawa? Haya, inua mikono yako juu. Haya, tunaomba, lakini tunaomba utulivu tu, utulivu ule wa Roho Mtakatifu kidogo, kila mtu atulie, anisikilize. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya Jumapili ambayo kila mmoja ameacha nyumba yake amekuja ili Bwana asikie sauti yako ikizungumza na yeye. Na Bwana ninakushukuru kwa sababu hii ndio sauti ya Mungu inayozungumza kwa ajili ya watu wako hawa. Ninakuomba uwabariki, ufungue milango ya mbinguni ambayo imejaa baraka nyingi za magari. Bwana asante kwa sababu wewe unajua sana watu wako, tena unawajua kwa majina. Ninakuomba Mungu ukaweze kufanya maajabu. Asante Yesu kwa sababu wewe utafanya miujiza na utabariki watu wako. Asante Mungu kwa sababu upo na unaweza kufanya. Asante kwa sababu leo tunawakilisha hitaji moja tu kwa watu wako. Wape magari waweze kutoka kama watoto wako waliobarikiwa na waweze kufanya kazi yako endapo magari yatahitajika kutumika kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba Bwana, si tu kwa ajili ya matumizi ya binafsi, lakini pia Bwana kwa matumizi ya kazi yako. Naomba upande mbegu hiyo kwao, na pia Bwana izae matunda na wapokee kutokana na utajiri wako. Ninawabariki katika jina lako. Nasema asante kwa sababu utawapa baraka hiyo ya magari siku ya leo. Amen. Amen. Sasa sikilizeni katika Biblia. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 68. Inasema hivi 68:17. Biblia inasema magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kazi yao kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Magari ya Bwana ni mangapi? Unajua ni kwa nini akasema hivyo mwandishi? Alishindwa kuhesabu. Sikiliza hicho Kiswahili. Unajua hakikukamilika. Sikiliza vizuri. Magari ya Mungu ni 20,000. Ameanza hapo. Alafu akaendelea, alianza vizuri, akafika mahali akachanganyikiwa mwenyewe. Haya, magari ya Mungu ni 20,000, alafu akaenda maelfu, akashindwa kabisa, akasema maelfu. Sasa huyu mtu alijua hesabu kweli? Alifika mahali akachanganyikiwa. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba magari ya Mungu ni mengi mno, ni mengi mno.
Amesema ikiwa nia ni njema, Mungu atakupa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo ninaamini kabisa kwamba umepokea gari lako. Sema amen. Gari lako ambalo wewe utalitumia, lakini kwa ajili ya Mungu, sio tu kwa ajili yako. Wewe umepewa dhamana. Dereva anapopewa gari na tajiri, anamsikiliza tajiri zaidi. Wakati mwingine ndio anaendesha anaenda nyumbani kwake, lakini tajiri anamwambia hili gari nataka kesho asubuhi upeleke hao watu au upeleke vifaa hivi. Ndivyo unaposhika mali. Unaposhika mali unashika kwa niaba ya Mungu, na Mungu atakwambia la kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na moyo huo na nia hiyo, magari ya Mungu ni mengi mno. Atatupa si moja tu, hata mawili, hata matatu, kwa kadri ya mioyo yetu inavyopokea na kufahamu. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, yule ambaye anaumwa amekwisha pona katika maombi haya. Yule ambaye